Tuangalia katika chakula, falyanzuru linsanu ila taami anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa wa anbatna fiha habba wa inaban wa qadhba wa zaitunan wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihatan wa abba. Hizi saba ni mataun lakum wa lian'amikum, nyie kuleni matunda, wanyama wale majani. Ndugu zangu, kuna mengi lakini wakati wenyewe nimepewa na Alhabib hapa kidogo. Naona wa bihadha qadru kifaya liman arada alhidaya wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba waghfir lana walwalidina walmashayikhina walmaalimina wa dhawi alhuquqi alaina ولمن أوصانا واستوصانا بالدعاء ولمن تبنا في هذه البلدة من المسلمين المسلمات إن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة أن الله يحفظ علينا وعليكم دين الإسلام والإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا Muhammadin wa ala آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Tuko katika mkusanyiko kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na si ajabu itakapokuonekana hadhara hii imekuwa na rauhania tofauti. Kila kasida imekuwa ni kasida, kila mtume akitajwa watu wametingishika. Nafikiri mpaka mlango leo umeenda rama, kwa sababu huyu alioliacha hili jambo alikuwa chakula chake ni sifa za Mtume. Sayyidi Al-Allama Sayyid Hussein Badawi, waweza kumfikiria huyu mtu namna alivyokuwa akipenda kumsifu Mtume, sasa yuko katika hali gani? Kwa sababu ukimtembelea nyumbani kwake ni sifa za Mtume, akitoka nje kwenda mahali yuenda kwenye sifa za Mtume. Huwahi kupokea historia yake, sijui amekwenda kwenye nini. Ukimwona tu mguu nyumbani uenda kwenda kusifiwa Mtume. Haya, warudi nyumbani kupumzika, narudi kumsifu Mtume. Mwenyezi Mungu atupe nafasi.